Mauti umemkuta anakoroma usingizi wa mwisho, tayari miguu ishakuwa ya baridi.
Baba, kuna ushuhuda hapa.
Amina.
Huyu mama ilikuwa ni mwaka 2023. Alikuwa amepooza, hawezi hata kutembea kama mnavyoweza kuona kwenye skrini pale.
Ndiyo. Ehe.
Huyu mama amekuja amezidiwa. Ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa 8. Alikuwa hajiwezi kwa lolote. Yaani ukisikia hajiwezi kwa lolote ni kwamba amekuja kama msukule huyu mama. Lakini baada ya wewe kumgusa na kumwombea, sasa hivi mama ameweza kusimama, na alikuwa amepooza, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini mama sasa hivi anaweza kutembea na kufanya kila kitu kama unavyomuona hapa.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hey!
Amenitendea, amenitendea, oh, ni nani? Oh, amenitendea, oh, amenitendea, oh, ni nani? Oh, nani? Nitamchezea, oh, nitamchezea, oh, ni nani huyo? Oh, nani?
Kwa maelezo zaidi anaweza kaongea mwenyewe hapa namna ilivyokuwa.
Oh.
Amen.
Tuelezee ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa jina naitwa Agnes Oscar. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, mambo makuu aliyomtendea mama yangu. Mama yangu alipata tatizo hili, ilikuwa ni ghafla mwaka uliotajwa. Ilikuwa nilimtumia nauli nikamwambia mama, ninakuhitaji uje Dar es Salaam unisaidie kulea watoto. Akasema sawa. Ilikuwa ni Jumanne. Jumatano napigiwa simu asubuhi, alikuwa anaishi Moshi. Nikaambiwa mama yako ameanguka ghafla, kila kitu hapo hapo. Nikasema hapana, nipeni niongee na mama. Mama kauli yake ya mwisho akaniambia, mwanangu, ninaitwa kwenye mbuyu unafungwa. Nilichanganyikiwa sana. Na wale waliokuwa wanakaa nao kule nikamwambia mnaweza mkafanya process mkamleta ninapokaa. Wakasema haiwezekaniki, hali yake ni mbaya sana, tumempeleka KCMC wameshindwa, wamesema tumpeleke kwenu Tanga. Nilichanganyikiwa kama mtoto, nikaingia ndani. Cha kushukuru Mungu ninasali madhabahu hii na ninaiamini kwa sababu imenitendea mambo makubwa sana. Nikasema, nikaingia ndani, nina maji ya kiroho ya hapa kanisani kwetu. Yale maji nikaspray chumba kizima. Nikasema Bwana Yesu, ninahitaji mamangu aje hapa. Ninaamini kama kweli mimi ni mtoto wa Vincent Tweheyo, ninataka mamangu afike hapa kwangu. Huku nikispray yale maji hapa kanisani kwetu kwenye chumba changu. Cha kushukuru Mungu akapiga simu akasema inawezekana. Nikasema asante Yesu. Kweli mamangu nikampokea usiku saa 6 maeneo ya Shekilango. Kumpokea hali ya mama ilikuwa ni mbaya sana. Nafika ndani kila kitu tayari, yani ni mtu ambaye umauti umemkuta. Kwa bahati nzuri nina namba za baba, nikamtumia message, nikamwambia baba, mamangu anaumwa, hali yake sio nzuri sana. Baba akaniambia usihofu mwanangu, Yesu yupo pamoja nawe, mtaamka salama. Lakini kipindi baba ananiambia hali ya mama, ndio nikamspray yale maji nilionunua hapa madhabahuni. Asubuhi Alhamisi nikamleta kama mlivyoona. Na kweli namshukuru Mungu, mtumishi alimuombea na nikanunua vifaa vya kiroho, maana ilikuwa hali ni mbaya sana sana sana, hawezi kula, kila kitu ni hapo hapo, yani hawezi chochote. Ila niliamini kupitia na sali madhabahu ya hapa, nikaa natoa na fungu la 10 kwa ajili ya kumwombea mama. Nashukuru Mungu nikampeleka mkoani nyumbani. Lakini huwezi amini, vifaa vya hapa ndugu zangu wapendwa vina nguvu, amini msiamini. Jinsi anavyoendelea kutumia vile vifaa vya kiroho, unakuta mtesi anakuja kumwangalia mama, akitoka anagomba, anatoa maneno yasiyofaa, haichukui siku mbili mtu unasikia kafa. Basi namshukuru Mungu, naendelea kutumia, japokuwa nilikuwa si uzuri hapa kanisani kutokana na mimi ndo mama, mimi ndo baba, nihangaike na mama, nihangaike huku nitafute riziki, lakini nikaa najiungamanisha, sipati muda, siku na muda najatoa fungu la 10, naomba hivyo. Nashukuru Mungu mpaka stage alofika.
Na kikubwa zaidi mama akaniambia, mwanangu nichukue kwa sababu napitia mapito magumu. Nikamwambia mama, natamani nikuchukue, lakini mimi naishi chumba kimoja, tutaishi vipi? Basi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Sisemi uongo, siji kusali, lakini ninapoguswa ninakuja kutoa fungu la 10, ninalinenea. Kweli Mungu alinigusa, huwezi amini, Mungu amenipigania. Sasa hivi nipo kwangu na nikajitahidi, nimeenda kumchukua mama yangu.
Makofi na vigelegele.
Vigelegele kwa Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya muujiza aliotenda Yesu.
Basi nimemchukua mama juzi, nikamwambia sasa mama, kinachotakiwa twende kanisani kwa Vincent. Akasema mwanangu nitafurahi sana, maana pasipokuwa huyu mtumishi ningekuwa naitwa marehemu fulani. Basi nimekuja kumshukuru sana baba, sina cha kulipa ila Mungu atakulipa baba. Na ndugu zangu napenda niwasihi, hii madhabahu si ya kawaida, si ya kawaida, aminini sana.
Ninashukuru mpaka leo hapa, ninashukuru vibaya sana, ninamshukuru sana huyu baba kaniponesha. Saizi ningekuwa kaburini, saizi ningekuwa naitwa Lucy kaburi, Lucy kafa.
Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Turejeshe picha hiyo. Unaweza kuona hali aliyokuwa nayo
You can see the condition that she was having.
na sasa hivi aliyonayo.
And now the condition that she has.
Kwa nini tumtukuze Mungu huyo?
Why should we not glorify our God?
Kwa sababu alimleta na hali ngumu,
Because they brought her with a hard condition,
lakini yote inawezekana mbele za Yesu.
but all are possible before Jesus.
So yuko hapa mama anatembea mwenyewe,
So now she is here, she can walk on her own.
utukufu ni wake Mungu mwenyewe.
The glory is for God himself.